Karibu ni kufahamisha taarifa za TV47 Matukio. Wanakwetu wananiita Joash Onsare. Moja kwa moja, kundi la madaktari wa kigeni kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limewasilisha kesi katika Mahakama Kuu kupinga kusitishwa kwa leseni zao za utabibu na vibali vya kazi mwaka 2026. Daktari hao wanasema Wizara ya Afya iliweka sharti jipya la kupata barua ya kutokuwa na pingamizi kutoka kwa Waziri wa Afya bila notisi wala maelezo, hatua wanayosema imekiuka sheria na katiba. Wanadai wamefanya kazi Kenya kwa zaidi ya miaka 10 wakihudumu katika hospitali za umma na binafsi na kulipa ada zote zinazohitajika. Kupitia wakili wao, wamesema kuwa uamuzi huo umewaacha bila ajira na kuhatarisha huduma za afya, wakitaka mahakama iamuru kutolewa upya kwa leseni zao na kuzuia masharti mapya yasiyo ya kisheria.
He is very categorical that all doctors from the East African Community will be offered employment. That information Minister Duale gave is not true. The minister lied to the public, to the country. Congolese doctors have not been allowed to renew their practicing certificates. Congolese doctors are members of the East African Community. Congolese doctors have not faced that problem alone. The amount they have been required to pay for them to renew their licenses, annual licenses, increased from 20,000 to now, when the government last year took 500,000 shillings from them as annual licenses.
Tuangazie.